Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala ma ba'd. Ayama baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala, sambamba na kuziomba sala na salam za Allah zimfikie kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na sahaba zake kiramu, pia zidi kuomba kheri hizo zihusishe Waislamu wote, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, wanaojitahidi kuishi na kuenzi utaratibu waliotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndio ikawa didani yao ya maisha yao kila siku. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atufikishe katika hilo, Allahumma amin. Tunamkumbusha kila muumini, Ramadhani inakwisha, siku zilizobaki zinahesabika kwa vidole tu, kwamba ni kesho, kesho kutwa itakuwa Ramadhani haipo tena. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la puuzi na la kijinga kwamba msimu unapita, kheri zinapita, alafu wewe hukuvuna chochote na fursa ulikuwa nayo na maelekezo uliyapata, haukushtuka ukaja kulalamika huko baadaye, rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Jibu ni kalla innaha kalimatun huwa qailuha rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Maneno haya tunaambiwa ni maneno ya wafamaji, hawaishi kutapatapa. Muislamu mwenye akili huwa anajitangazia leo, anatengeneza leo, anafanya vizuri leo, anajiandaa leo, kabla fawati, kabla ya kupitwa na fursa na misimu ya kheri, kabla ya kupita misimu ya nini? Misimu ya kheri. Misimu ya kheri ndio hii inakwenda zake. Wenye akili kubwa hawaachi iondoke kavukavu, bali wanapambana kutia mbegu kila kona, kuhakikisha mavuno yanapatikana. Hatoki mrisi, hatoki kapa, anajipigania nafsi yake, anaiandalia nafsi yake, anaipambania nafsi yake, anaipigania nafsi yake, haachi. Na hasa kama masiku haya tunayoyaendea usiku wa leo, kwenye nchi za Kiarabu huko ni hatari, watu wanajitolea kufa kupona, wanajua nini wanafanya, wanajua wakati, wanajua nini wanafanya, nini wanapigania. Siku hizi mbili ulimwengu wa Kiislamu huwa ni siku muhimu sana. Yaumu 27 min Ramadhan, siku ya tarehe 27 wa mwezi wa Ramadhan, na siku ya Arafa. Hizi siku kwao huwa ni hatari. Katika kumbukumbu zetu sisi, miradi yote inayofanywa ndani ya mwaka mzima, mavisima, mashule, misikiti, sijui ulezi wa mayatima, sijui, ndani ya siku mbili tu, bajeti ya mabilioni. Yaumu 27, huu usiku wa leo na kesho yake ndio inapatikana miradi yote, na siku ya Arafa. Kwa sisi wazoefu tunajua hivyo kwamba miradi yote iliyotengwa itafanywa mwaka huu itapatikana leo jioni saa 12 tukishafuturu magharibi, wataiweka pale kwenye nini, jamani, kunatakiwa misikiti kadhaa, visima kadhaa, majumba ya mayatima kadhaa, mayatima kadhaa wanatakiwa kulelewa, gharama zao ni kadhaa. Wakati mwingine hata alfajiri haifiki. Alfajiri habari zilishakwisha, basi jamani, zimetosha, tumeshamaliza mlango sisi, hapana, tafuteni shirika, pelekeni shirika lingine. Miaka kama mitano hivi mitatu iliyopita, walikuwa wanataka kujenga hospitali pale Dar es Salaam kubwa ya kisasa.
Hospitali ya rufaa imeshajengwa pale Tabata, ukienda utaikuta pale ghorofa 7 ya kisasa kabisa. Kisasa kwa maana ya kisasa hasa. Kila kitu ni electronic, mpaka dawa kutoka kwa daktari kuja kwa mgonjwa zinakuja kwa umeme, zitaanguka hapa kwenye kitanda pap pap. Hakuna kitu kinachotembea kwa mikono ya mtu, hamna. Tumekwenda kuitembeza sisi kuiona, wafanyakazi tukaiona ilivyokuwa ya kisasa. Ni ya kisasa hasa kwa maana ya kisasa, kila kitu ni touch tu. Lakini ulikuwa mchana mmoja tu wa Arafa kuanzia saa 2 mpaka saa 8, ile imetosha jamani. Basi mabilioni ya kujenga ile hospitali ndani ya mchana mmoja, wala mchana hakukamilika. Wanajua nini wanafanya na siku gani wanatakiwa wafanye. Ni sisi huku kwamba hatujui masiku, tunayasema tu kwamba yaumu 27, yaumu Arafa, tunasoma tu kitabu hivi, lakini ndabwengi wao walisema hakuna kichwa cha kutafakari ni siku gani, ni kwa nini Allah kaiapia, kwa nini kaichagua, kwa nini kaiteua kushuka Qur'ani. Qur'ani ishashuka, watashuka malaika mpaka kesho, mwaka kila mwaka Jibrilu atashuka kile tarehe hiyo ikifika. Kwa nini? Kuna nini ndani ya siku hii? Tunaelezeana lakini bado hatuelewi, hatutambui bado. Wenye zaka zao waliokwenda mamlaka walisoma kwa wanajua. Kwa hiyo Allah tulipe kila la kheri, tupe mbadala wa hizo tulichotolea, tutakabali amali zetu na sadaka zetu mbalimbali tunazifanya katika msiku huu au masiku haya ya mfungo wa Ramadhani. Tusamehe yale mapungufu tulionayo, sisi ni wanadamu tunakosea sana. Allah tusamehe sana, msamaha wake ni mkubwa na sisi tunauhitaji na kuutarajia, ndio tumaini letu. Lakini tupe Ramadhani nyingine na nyingine, na usiku kama unavyofahamika ndio usiku wa Lailatul Qadr kama kwa mujibu wa sunna zilivyoeleza, ndio bajeti ya mwaka mzima ujao inashuka kutoka kwenye Lauhul Mahfudh kuja duniani, namna gani tutakavyoishi huko. Tunahitaji kuomba sana wazee, tunahitaji usiku wa leo kuomba sana, magumu yanayokukuta, matatizo yanayokusumbua, shida, tabu mbalimbali, uzishtaki leo. Uzishtaki kwa maana ya kushtaki kweli, sio kwa maana ya ujanja, kwa maana ya ukweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri, inshallah tukabalie amali zetu mbalimbali, atupe Mwenyezi Mungu yaliyokuwa ya kheri inshallah katika wale andalia waja wake wema. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa baraka wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.